Bwana Yesu asifiwe. Yes, that sounds much better.
Hallelujah.
Habari za leo. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu la No Filters. Kiswahili kizuri tumeambiwa ni bila kuficha. Alright. Leo tuna kichwa cha habari kikuu ambacho ni bila kuficha. Kichwa cha habari kidogo ni mimi ni nani au wewe ni nani. Kuna mtu mmoja kwa jina la George Harrison aliongea sentensi na kuuliza maswali matatu. Mimi ni nani? Kwa nini niko hapa au kwa nini ninaishi? Alafu swali la mwisho akauliza, ninakwenda wapi? Aliuliza, who am I? Why am I here? Where am I going? Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1:27, kabla sijaanza, wiki iliyopita tulianza na vitu vitatu, tukasema kwamba tumeumbwa kwa ajili ya mahusiano, na Biblia imetupa aina tatu za mahusiano ambayo tulipata katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 38. Neno la Mungu linasema, Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri kuu ya kwanza. Mstari wa 38 anasema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili ni kama hii, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Jambo la kwanza tunafahamu, nikikuuliza kitu cha kwanza unapenda nini zaidi, wengi tutasema Mungu, ingawa wengine tunasema hivyo kidini tu. Lakini neno la Mungu linatupa mahusiano ya aina tatu. Mic yangu naona kama kidogo imebadilika, sijui ya hapo safi, sauti tu kidogo, asante. Kwa hiyo mahusiano aina ya kwanza ni mahusiano yetu na Mungu. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Amri ya kwanza. Ya pili, mahusiano yetu ni mahusiano yetu na watu wengine. Mpende jirani yako. Na mahusiano ya tatu ni mahusiano yetu sisi na sisi wenyewe. Reference ya kumpenda mwingine ni kujipenda wewe kwanza. Maana yake ni hii: huwezi kumjali mtu mwingine na kumpenda kama unavyojijali wewe na kujipenda wewe. Huwezi kumsamehe mtu mwingine kama unavyojisamehe mwenyewe. Na leo tunaingia sasa kwenye ili la kujipenda au la kuwa na mahusiano na sisi wenyewe. Na mara nyingi tunashindwa kuhusiana na sisi wenyewe kwa sababu hatufahamu sisi ni nani. Wengi wenu tayari mmeshaniangalia mnasema, Pastor, mimi najua mimi ni nani. Nikuulize wewe ni nani, utaniambia jina lako, si ndio? Halo. Nikuulize wewe ni nani, nikimuuliza Lameck wewe ni nani, anasema naitwa Lameck Ulilo, si ndio? Nikamwangalia ndugu yangu mwenye shati la blue nikamwambia unaitwa nani, anasema naitwa Hagai Makuzo. Ndugu yangu mwenye shati zuri la mistari pale nikasema unaitwa nani, anasema naitwa Geoffrey Changa. But wakati mimba yako inatungwa, kwanza walikuwa hawajui wewe ni wa kike au wa kiume mpaka wiki 20. Cha kwanza. Cha pili, jina lako umepewa baada ya kuzaliwa, wengi wetu, si ndio? Kwa jina lako si utambulisho wako. Utambulisho wetu unatoka katika kitabu cha Mwanzo 27, anasema akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamke au mwanaume na mwanamke. Kuna kitu kimetupita hapo. Mara nyingi sana tunasema Mungu alimuumba kwanza Adamu, si ndio? Mungu alimuumba kwanza Adamu. Kwa hiyo mara nyingi tunaiweka structure hivi kwamba Mungu mpango wake wa uumbaji ulikuwa kwa Adamu. Hawa aliumbwa kwa sababu Abrahamu alikuwa bored. Wangapi tunaamini hicho kitu? Hawa aliumbwa kwa sababu Adamu alikuwa bored. Si Biblia inasema Mungu alimuona Adamu akiwa mpweke, akasema nitakufanyia mtu akufanyeje? Wa kukusaidia, si ndio? Lakini kabla hajafanya hivyo Mungu, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Maana yake hata kwamba Adamu asingekuwa mpweke, Bado Hawa angefanyeje? Angeumbwa. Kwa hiyo maanake mpango wa Mungu ulikuwa kuwaumba wote wawili, Adamu na Hawa. Sasa basi, kwa nini tunakwenda kwenye kitu tunakiita kashikashi ya utambulisho au identity crisis, mgogoro wa utambulisho? Sema pastor, mimi sina mgogoro wa utambulisho. Najua jina langu, najua mimi ni nani, najua ninakosoma, shuleni nilikuwa na grade nzuri, najifahamu, mimi najitambua. Hivi kweli nikiuliza swali mtu mmoja, au ngoja nifanye, ngoja niulize hili swali. Wangapi wajitambui humu ndani? Hakuna mtu ananyosha mkono. Si ndio? Mimi mwenyewe ningekuwa nimekaa huko nisingenyosha mkono. Si ndio jamani? Lakini kumbuka kitu kimoja. Hatujitambui kikamilifu mpaka siku ya kufa. Yaani maana yangu ni hii. Kujitambua ni mchakato. Mwambie mwenzako kujitambua ni mchakato. Na utambulisho huo haupati shuleni. Naomba unisikilize kwa makini, kama unaandika itakusaidia. Utambulisho huo unaupata kwa yule aliyetengeneza mtu. Ile manyo ya uumbaji inapatikana tu ukiwa na uhusiano na Mungu. Maana yake ile manyo ipo ni Biblia. Kwa hiyo katika ule mchakato wa kujitambua ambao ni zoezi la kila siku, hujitambui kwa kitabu cha saikolojia. Hujitambui kwa motivational speaker kukwambia wewe ni nani kupitia information na elimu yake. By the way, vitabu tunavyovisoma, mimi nimesema asubuhi na vitabu vingi sana. Na nimefanya kwa kusudi, na vitabu vya zamani, sidhani kama kuna mtu ana vitabu vya zamani kama mimi. Na vitabu vile ambavyo baada tu ya AD kuingia pale ninavyo vitabu vya zamani sana. Wakina Constantine wale vyote ninavyo. Na napenda kuvisoma. But nikwambie kitu. Yule mwamba aliyetunga kitabu cha saikolojia pale alipo New York, hajawahi kufika Tanzania. Hajui utamaduni wa Mchaga. Hajui utamaduni wa Mnyiramba. Hajui kama kuna mtu anaitwa Swaya na exist. Lakini namsikiliza yule mtu mwenye kile kitabu cha saikolojia kuliko yule aliyemuumba mwana saikolojia. Tupo hapo. Now, narudia tena, mchungaji ana nini? Ana vitabu. Sikwambii kusoma vitabu ni kitu kibaya, lakini vitabu vikawe reference tu. Information yako itoke kwa yule aliyekuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu naelekea, naomba univumilie. Tuko kwenye somo la mahusiano. Na mara nyingi sana watu wakija kwa wachungaji wanauliza, ulimpataje Neema? Ukishamjibu anakuambia, ulijuaje? Naamini kaka zangu waliokuwa hapo ni picha waliokaa kwenye ndoa wanakutana na maswali hayo hayo. Yaani kama kuna code fulani tukiicrack, tapata mtu faster. Yaani kuna principle fulani nikiipata, napata mtu faster. Sasa shida inakuja hivi. Kama wewe haufahamu wewe ni nani, unajua utaingia kwenye uhusiano na nani? Utaingia kwenye uhusiano na mtu mwingine ambaye hafahamu yeye ni nani. Kwa hiyo mtakuwa watu wawili ambao hamko kwenye mchakato wa kujitambua. Mnajitambua kwa sehemu, lakini ule mchakato wa kujitambua umekomea sehemu fulani. Mimi nimegoma kwenda kwa Mungu aliyeniumba kujitambua. Matokeo yake ninaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye na yeye yuko kama mimi, ameishia sehemu fulani kwenye mchakato wa kujitambua, na sasa hivi wote tunaingia kwenye ndoa. Maana yake ndoa yetu itakuwa katika crisis ya identity. Sijui kama tuko pamoja. Na ndio maana tumeanza na somo letu kutoka kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo utaniuliza, mchungaji, mimi ni nani? Bado hujajibu swali langu mchungaji. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, lakini ninyi ni ukoo mteule, come on somebody, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo ya Mungu aliyewaitieni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Huyo ni wewe. Yaani wewe, mimi ukoo wangu ni Swai, mke wangu ukoo wake ni Misigaro.
Kuna koo nyingi hapa zimekaa. Lakini neno la Mungu linasema ninyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu. Yaani tumeondolewa kabisa kutoka Tanzania, tumewekwa kuwa taifa. Oh, wengi hatuamini. Tumeondolewa kutoka taifa Tanzania kuwa taifa takatifu, watu wake Mungu. Na ndio maana kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 anasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazameni mambo ya kale yamepita. Ya kale yamepita maana yake ni nini? Ya kale yamepita maana yake vile watu walivyokuwa wanakuona imepita. Vile baba yako na mama yako walivyokuwa wanakuona imepita. Vile majirani walivyokuwa wanakuona imepita. Vile we mwenyewe ulivyokuwa unajichukulia imepita. Tazameni mimi si yule mliokuwa mnanifahamu. Sasa shida inakuwa hivi, unaingia kwenye mtu ambaye yeye pia yaliyopita hajapita. Wewe yako yamepita, wewe ni mtu mpya, unaenda kukutana naye yake nifanyeje? Hajapita. Oops. Tunarudi kule kule kwenye ndoa yenye identity crisis. Na saa nyingine tu sio lazima iwe ndoa, sisi wengine ni wazazi. Unakuta wazazi tunakuwa wazazi fulani ambao tuna ghadhabu zisizo na maana. Sio tu hata kuwa discipline watoto, tunakuwa wazazi wenye roho mbaya kwa watoto wetu. Tunaongea maneno magumu, hatuna muda na watoto wetu. Hatukai kula pamoja usiku. Kitu ambacho ni kigumu sana kwa wazazi wenye shughuli nyingi. Mimi mwenyewe na mke wangu sasa hivi inabidi tufanye jitihada kula na watoto wetu kila siku usiku. Mchana wanakuwa shule. Tumerudi wiki ijayo, nakumbuka ilikuwa wiki iliyopita. Tumerudi nyumbani bize bize sana. Tunakuwa mapema kidogo. Kwa hiyo tumefika nyumbani, kuna vitu inabidi tuweke sawa. Mimi na Neema tuko chumbani tunaweka vitu sawa. Watoto wana njaa, wakaja. Baba sisi tuna njaa. Sawa sawa. Mara ya pili, baba tuna njaa. Mama tuna njaa. Tukamwambia bwana, tangulieni, tunafanyeje? Tunakuja. Sasa wale jamaa wajanja sana, wakachukua sahani zao na vijiko au sebleni. Mimi na Neema tunasukuma hiki, tunasukuma hiki kama dakika 5, tukasema watoto wako wenyewe. Afu wale wadogo watakula fast wamalize. Kwa hiyo tukaacha kila kitu, tukakimbia mezani kukaa nao kwa zile dakika zilizokuwa zimebaki, nafika dakika 20 tule pamoja. Na inasaidia sana kwa sababu tunaongelea story za siku.
Yes. Yes.
Rumisha, siku yako ilikuwaje? Anakuambia siku yake ilikuwaje. Anakuambia sijui labda kuna mtu alimbuli au labda kuna mtu alimwambia hiki, labda akamwambia hivi. Rumi ndai, siku yako ilikuwaje? Tumegundua kwamba ni kitu kimoja kizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo unakuta sasa hivi hata wao wakipitia crisis shuleni, unajua vitu gani wanavisema kwa wenzao? Vitu ambavyo tumewafundisha sisi.
Yeah.
Sikurumisha mtu alimwambia kitu kibaya, nikamwambia ulimwambiaje? Akamwambia baba, nimemwambia ulivyoniambia. Nikasema wewe unakumbuka nilikwambiaje? Akaniambia, nikasema you know what?
Mm-hmm.
This is very important.
Yes.
Ni kitu cha kujitahidi kama mzazi kufanya. Siwezi kukuambia ni kitu kirahisi. Wazazi wengi hapo ukiuliza watakwambia si kitu kinajipa tu kwamba mtoto ikifika usiku tunakaa pamoja. Hapana, ni kitu cha kufanyeje, cha kuweka jitihada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme hivyo kwa sababu shetani kazi yake ni kudanganya. Tunajua hicho jamani. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo.
Yes.
Kama shetani ni baba wa uongo, manake atakudanganya wewe ni nani.
Mm-hmm.
Na shetani hawezi hata siku moja akakusifia, kukwambia kwamba wewe ni mtu bora. Maana akishakwambia ni mtu bora, manake hauna uhitaji kwa chochote. Atakwambia wewe siku zote una lack hichi. Na alivyo muongo vizuri, atachanganya uongo na ukweli.
Yeah.
Katika weakness yako atatumia kukudanganya wewe sio nani.
Mm-hmm.
Na anapojua kwamba wewe information yako huipati kwenye neno la Mungu, atakugandamizia pale kwenye weakness yako kukukumbusha wewe sio nani. Matokeo yake ni hivi, kwa sababu mimi mwenyewe najiona sitoshi, unajua unafanya nini? Unamtafuta mtu ambaye atakuapprove au kuapprove tunasemaje Kiswahili? Yaani atakukubali. Sijui kama unanielewa. Now, naomba ni clarify hicho kitu. Sisemi kwamba utaingia kwenye mahusiano na mtu asiyekukubali. Point yangu ni kwamba kwa sababu mimi sijajitambua, Ninatafuta mtu ambaye yeye ananikubali, kwa maana ni kama anakubali na ananitambulisha mimi ni nani sasa. Yaani anaziba lile gepo ambalo ulikuwa nalo moyoni mwako kutokana na kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasahau kabisa neno la Mungu limekuita wewe ni nani. Kuna kitu kikubwa sana mke wangu alikizungumza asubuhi kabla hujaenda kwenye Mwanzo 30. Kuna pointi moja nilisema Jumapili. Ninairudia leo, inaenda hivi. Hatujikuti sehemu sahihi. Hakuna hata siku moja mtu anajikuta mahali sahihi. Unachagua, unafanya maamuzi ya kuelekea mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ambao tunasafiri hapa, kama unataka kwenda Dodoma, kama unataka kwenda Iringa, unaweka ramani yako na unajua kwamba nataka nielekee Iringa, na unachagua ramani ya kukupeleka na unafuata direction ya ramani mpaka utakapofika kwenye destination yako. Lakini kwenye mambo yetu ya kiroho mara nyingi tunafikiri tutajikuta tu kwenye baraka. Nitajikuta tu kwenye ndoa nzuri. Nitajikuta tu kwenye watoto wazuri wanaomcha Mungu. Nitajikuta tu kwenye rafiki mzuri wa kumdate. Yaani itatokea tu automatically. Hakuna kitu cha kiroho tunakipata automatically. Lazima tufanye maamuzi ya kumtafuta Mungu na kumfanya Mungu kama source ya knowledge ya maisha yetu. Then yeye atatudirect sehemu ya kwenda. Anasema Zaburi kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisitende dhambi, nisikutende dhambi, si ndio? Sehemu nyingine Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake neno lako ni kiongozi wa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu naomba uendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo? Haya, just want to make sure. Haya. Wakati mchungaji anaongea nikawa nakumbuka kuna kitu Roho Mtakatifu akanikumbusha. Tulivyohama kutoka Marekani kuja hapa, tukaa tunakaa na wazazi wetu. Sasa kama unamjua Baba Morris, Baba Morris ni askofu, kama mnamjua ni mzee Swai mwenyewe. Yani ana kitu ambacho mimi napenda kusema presence. Akiingia hapa kila mtu atajua. Brother Tobias hapa anajua kabisa. Akiingia hapa yani mnajua kila mtu atajua kwamba Askofu Swai ameingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulivyohama kutoka Marekani tukaja nyumbani, nikawa baba akaniita, akatuita, akaniita mimi akasema, Neema, nataka ujue wewe ni mtoto wangu.
Amen.
Wewe ni mtoto wangu. Wewe ni kama Dorcas wa kwanza, ni kama Faith wa mwisho, wewe ni mtoto wangu. Kwa nikaichukulia nikasema sawa, unajua yani askofu anakuambia yeah. Kwa nikaichukulia nikasema okay, sawa, mimi ni mtoto wako. Kuna kijana mmoja alikuwa anamsaidia, anafanya kazi pale. Sasa kama mnajua kuna chakula nyumbani ambacho ni chakula cha kila mtu na chakula cha mama na baba, si ndio? Au si ndio? Mnajua kabisa kwamba kuna nyanya fulani za kila mtu na nyanya zingine za mama na baba, si ndio? Ndizi za kila mtu, ndizi au hawajui au ni mimi tu?
Mbona wamenyamaza wengine? Wanajua Bwana.
Okay, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo unajua kabisa hivi ni vya baba na mama na hivi vingine vya kila mtu. Kwa hiyo sasa kuna saa zingine hivi vya kila mtu vimeisha. Kwa hiyo naenda kwa yule kijana anasema, hey jamani, nilikuwa naomba ndizi, naomba ndizi, naomba parachichi kwa baba. Yule kijana ananiambia, hizo ni za baba, sio za Askofu Swai.
Na baba.
Hizo ni za Askofu Swai. Umeona? Sio za kila mtu. Akasema, okay, sawa sawa, hamna shida. Nikaenda nikasema okay, hii nilikuwa naomba sijui kitu kingine. Parachichi, napenda parachichi. Parachichi zake ni za kijani zile, sio zile za brown zile. Kwa nikasema, naomba na mimi parachichi. He, haya, naenda pale, hizo parachichi zimehesabiwa. Kila hii hapa, kwa hiyo hamna parachichi ya kwako. Kwa hiyo siku moja tukaenda chumbani kwa baba. Tukawa tunaongea naye, nikaona ndizi, yani ndizi zilikuwa yani njano zile kabisa, sio zile za brown, unajua, yani zile ambazo yani ziko ready kabisa.
Hazina doa, zile nzuri sana.
Hazina doa hata doa, yani zimeshakaguliwa.
Yes.
Kwa hiyo nikaenda nikaangalia hiyo ndizi nikasema, yani hiyo ndizi tamu sana, imekaa kama iko tamu. Nikamuuliza baba, nikasema baba, naomba ndizi. Akasema unaomba ndizi? Hizi ndizi ni za kwako.
Hizi ndizi ni za kwako, parachichi za kwako, unaomba. Hauhitaji kuomba. Hizi ni za kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Sasa hicho kanifundisha kitu fulani kwamba sisi kujitambua au kujua sisi ni nani inatuwezesha kwenda kwa Baba na mamlaka na kusema hicho hapo ni cha kwangu.
Come on, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So many times sisi tunaenda kwa Baba kama mimi nilivyokwenda kwa kijana, naweza kupata hivi, na huyo mtu anakuambia hicho sio cha kwako, wakati ni cha kwako, lakini kwa sababu haujajua wewe ni nani kwa Mungu.
Kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Come on, man. That's some powerful stuff.
No.
Mathayo 16:13 mpaka 16. Neno linasema hivi: Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa nani? Hii tafsiri, lakini ngoja niisome hivyo hivyo. Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, na wengine mmoja wa manabii. Yesu akawauliza, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Simon Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi na alipokuwa akiuliza ili swali, hakuwa analiuliza kwa sababu yeye alikuwa hafahamu yeye ni nani. Alikuwa akiwauliza kwa sababu alitaka wajue wanafunzi wake wanajua au wanafahamu Yesu ni nani. Alitaka ajitambulishe kwao kwa upya, kwa sababu lazima alikuwa ameona kuna kashikashi au kuna utashi na kugoma ndani ya mioyo yao kwa kutokujua Yesu ni nani. Na ndiyo maana introduction ya kwanza wanafunzi wakasema, watu wanasema wewe ni Eliya, watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, watu wanasema wewe ni Yeremia, watu wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Lakini Yesu akauliza, okay, hiyo ni watu wanasema, wewe unasema mimi ni nani? Leo hii Yesu akikuuliza wewe unajua unasema Yesu ni nani, utasemaje? Yesu ni nani kwako wewe? Kama alivyokuwa anasema Neema mfano wake na askofu. Kwako wewe Yesu ni nani? Kwako wewe Yesu ni nabii? Kwako wewe Yesu ni Yeremia? Kwako Yesu ni nani? Ukienda kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 14, Mungu anamjibu Musa. Anasema, mimi niko ambaye niko, waambie hivi watu wa Israeli. Waambie hivi watu wa Israeli, mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Neno lile lile alilotumia Yesu akiongea na wanafunzi wake ndio hili hili Mungu alikuwa akiitumia kujitambulisha kwa Musa. Lakini Mungu hakuishia hapo. Anamwambia hivi, mstari wa 15, anamwambia Musa, waambie hivi Waisraeli, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenu, sikia, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu milele, na hivi ndivyo nitakavyokumbukwa kwa vizazi vyote. Unaona, Yesu alikuwa akijiintroduce kwa wanafunzi wake. Mungu anamwambia Musa, sio tu ukawaambie mimi nipo au mimi ndiye niliye au mimi ni nani, hapana. Lakini Mungu anajitambulisha kupitia majina ya watu. Anajitambulisha kwa jina lake, and then Mungu anajitambulisha kwa jina la watu. Mimi ni Mungu wa Abraham. Mimi ni Mungu wa Isaka. Mimi ni Mungu wa Yakobo. Maana yake alikuwa akimwambia, nenda kawaambie mimi ni Mungu mwenye mahusiano na mwanadamu. Mimi ni Mungu ambaye niko personal na mwanadamu. Mimi sio tu Mungu niliyeumba mbingu na dunia. Mimi sio tu Mungu niliyegawa bahari ya Shamu. Mimi ndimi Mungu ambaye nina mahusiano ya moja kwa moja na mwanadamu.
Yes, amen.
Crisis ya mwanadamu inakuja kwa kutokufahamu aliyemuumba. Basi. Kwa sababu shetani anatudanganya mara nyingi, kwa sababu mimi ninaishi katika mwili huu, then mimi ninajifahamu. Na matokeo yake sasa tunakuwa na taabu katika maisha yetu, tunakuwa na issues katika maisha yetu, and then tunasema zile issue ni issue kutokana na dhambi, kutokana na background, kutokana na nilipotoka, kutokana na kabila langu. Kwa maana hii sasa Kwa sababu hatumfahamu Mungu, na hiyo imesababisha tusijitambue sisi, tunaenda kupunguza nguvu ya msalaba. Yaani kama vile ishu za familia zetu zina nguvu kuliko msalaba. Nimeshampa Yesu maisha yangu, lakini nakiri zile nguvu za zamani. Laana za ukoo, laana za babu, laana za huyu na yule na yule na yule. Kana kwamba wakati ninasema Mungu ninakuja kwako, ninabadilisha njia zangu, ninakupokea uniongoze, then kuna vitu Mungu anaviacha katika maisha yako, hajavitoa, hakuwezeshi kuvishinda. Damu ya Mungu ina nguvu kuliko ukoo. Damu ya Mungu ina nguvu kuliko nguvu za wachawi. Damu ya Mungu ina nguvu kuliko personality za babu na babu na babu. Hivi vitu ambavyo tunavidekeza hivi, haya ni maamuzi ya kifamilia ambayo tumekataa kuyaacha. Nikikupa mfano tu, huu ni mfano. Kama mimi ninasema nashindwa kuacha kulewa kwa sababu baba yake babu alikuwa mlevi sana, na mdogo wake babu akawa mlevi sana, na labda baba yangu, of course baba yangu ameokoka, huu ni mfano, amekuwa mlevi sana. Kwa sababu hiyo unaona mchungaji, hii laana imetembea katika ukoo wetu. Hiyo ni cycle ambayo tumechagua kama familia kuitembelea.
That's good. That's good.
Mimi nilitakiwa nichukue uamuzi. Nimekwambia hatuwezi kujikuta sehemu sahihi. Inabidi tuamue kwenda sehemu sahihi. Kuna sehemu inabidi ifike useme hapa inatosha. Kama nyuma walikuwa wanafanya mchezo, mimi ninakataa katika jina la Yesu, ninajitambulisha na mwana wa Mungu aliye hai mwenye nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Sitakuwa kama kule nilikotoka. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Kwa maana yake Biblia haidanganyi jamani, si ndio?
Come on.
Sasa kama Biblia imesema ya kale yamepita, kwani tunang'ang'ania ya kale yasipite? Hapo mwenye shida sio Mungu, na yenye shida sio neno la Mungu, ni sisi kutokutambua sisi ni nani ndani ya Kristo.
Come on. Come on.
Kama Biblia inasema ya kale yamepita, maana yake ya kale yamefanyaje?
Yamepita.
Come on somebody. Unaona ilivyo vizuri kumtambua Mungu.
Amen.
Mungu ukimtambua anakutambulisha wewe ni nani kila siku. Mke wangu naomba ongelee Genesis 3. Mimi naona kama ile point uliyosema ilikuwa kubwa sana asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanawake wawili kwenye Biblia nawapenda sana kuwasoma na nani, inatoka kwenye Mwanzo 30. Kitu cha kwanza, kila mtu hata hapa tukiwa tukiangalia hizi story ya hawa wanawake, huwa sana sana kuna sehemu fulani ambayo tunamweka Raheli. Nasema hiyo sawa, haleluya.
Yes.
Raheli tunamweka Raheli kama mtu, yani hero fulani kwenye Biblia, alafu tunamsahau Lea.
Yes. Yes.
Na wengi sana ukijua kabisa kama kuna chaguo la kumuita mtoto wako Raheli au Lea, wengi watawaita Raheli. So kitu ambacho kilikuwa kimeni inspire, I guess, kwenye hawa wawili sana sana, kwenye yule mtu, kwenye Lea ambao hatumuongelei sana. Kwanza tunajua kabisa kwamba utambulisho wa Raheli ulikuwa kwenye muonekano wake, si ndio?
Yep.
Kila kitu ambacho tunamuona Raheli ilikuwa kwamba Biblia inasema kabisa kwamba alikuwa mzuri na alikuwa na form nzuri.
Mzuri.
Kwa hiyo ni kitu ambacho shape, alikuwa na shape.
Alikuwa na shape. Alikuwa na shape.
Yeah, kwa hiyo yani hiyo ni Biblia, sio hata mimi, Biblia ndio imesema hivyo.
Wamenyamaza kanisani kama tumeongea kitu cha ajabu. Biblia imesema, sio sisi.
Kwa hiyo kuna nani fulani ambayo Raheli anaonekana vizuri. Alafu wanasema kwenye Biblia hiyo wanasema kwamba Lea alikuwa na macho ambayo hayako sawa.
Ya macho nini, chongo, walikuwa na chongo.
Kwa hiyo yani hakusema kwamba yeye alikuwa mzuri. Kwa hiyo tunajua kabisa alikuwa havutii.
Alikuwa havutii.
Amen. Havutii. Kwa hiyo nimenyamaza.
Kanisa limenyamaza. Hatujasema sisi, Biblia ndio imeandika.
Kwa hiyo tunakuta watu wawili kwamba utambulisho wa Raheli ulikuwa kwenye muonekano wa nje. Na pia Lea, ukimwangalia Lea, ukiangalia kwamba maisha yake yalivyo, kwa sababu sometimes tunaangalia sana Raheli, hatumwangalii Lea. Ukiangalia Lea, eti imagine Biblia yenyewe inakuambia kwamba alikuwa havutii, yani alikuwa hayuko attractive kabisa, yani Biblia imekuambia hivyo.
Yeah.
Alafu pia unakuta kwamba kwenye sehemu ambayo baba anatakiwa kukupenda, ye mwenyewe anakuonyesha kwamba wewe haiwezekani kwamba utaolewa kwa sababu ya muonekano wako.
Sio.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba mtu ambaye alikuwa rejected au alikuwa amekataliwa, alikuwa Lea.
Pagumu. Amekataliwa.
Na unakuta so pia ametoka kwenye baba kumpeleka kwa mme wake, alafu mme wake mwenyewe anamkataa. Kwa hiyo hiyo amekataliwa mara nyingi.
Mara mbili.
Dunia yenyewe imesema haonekani vizuri. Baba yake mwenyewe anamwambia haonekani vizuri. Mme wake anamwambia haonekani vizuri.
Huonekane vizuri.
Jamani, humo ndani kukoje?
Pagumu.
Pagumu. Ndio maana unakuta sasa kwenye Biblia hapo ukiangalia Mwanzo 29, ndio maana unakuta mtoto wa kwanza alivyomzaa Mungu akafungua
Pagumu sana. Tumbo lake.
akafungua akapata mimba na akapata watoto. Alivyofanya hivyo mtoto wa kwanza unakuta alimuita Reuben, lakini akasema kwamba Mungu ameona ugumu au misery yangu, na sasa sio kwamba Mungu atanipenda, Yakobo atanipenda.
Yeah. Yeah. Atanipenda.
Kwa hiyo yeye her longing was kupata upendo. Kitu ambacho kilikuwa humu ndani ni kwamba alikuwa anataka upendo. Akamweka mtoto wa pili. Wa pili naye akasema sasa nimemweka huyu ni mtoto wa pili. Kweli sasa hivi mme wangu atanipenda.
Atanipenda. Wow.
Akakuta hajampenda. Mtoto wa tatu akaja akasema basi, sio kwenye Biblia ya Kiingereza anasema not love me, he will be attached to me. He will be attached to me.
Atafungamana na mimi.
Lakini haikuwezekana. Mpaka mtoto wa nne ndio akasema namtukuza Mungu.
Yuda.
Ukiona hapo kwamba ile muonekano wake wa nje na kila kitu ambacho amepitia, Mungu alikuwa anamweka kwenye sehemu ambayo yeye mwenyewe a experience upendo wa Mungu bila kuonekana kwa watu wanavyosema kwa nje.
Come on now. Come on somebody.
Kwa hiyo unaona kabisa yeye longing yake ilikuwa Bwana, mimi nataka kumjua Mungu. Mpaka mtoto wa mwisho hapa, mtoto sio wa mwisho, wa nne akasema mimi nitamtukuza Mungu.
Wanne. Mungu.
Lakini ukiangalia kwa Raheli hapa unaona kabisa kwamba mstari wa kwanza, Mwanzo 31 inasema kwamba kwa Kiingereza inasema when Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she envied her sister and said, give me sons or I will die, she said to Jacob.
Yeah, Raheli alipoona kwamba hapati mtoto, mstari wa kwanza mlango wa 30, akamwonea wivu dada yake, akamwambia mume wake, nipe mtoto au nitakufa.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba kuna kitu naye hata Raheli kwa kujua, kwa kuonekana, kwa muonekano mzuri na kila kitu, bado kuna kitu kilikuwa missing ndani ya moyo wake. Na unakuta kabisa hicho kitu ambacho kilikuwa missing kwenye moyo wake ni kwamba alikuwa anaenda kutafuta kwa Yakobo.
Oof.
Na hakuweza kupata hicho kitu kwa Yakobo.
Come on now.
Kwa hiyo kuna watu hapa au wanawake hapa ambao unakuta kwamba hicho kitu ambacho unakitafuta katika maisha yako hauwezi hata kupata kwa mme wako.
Oof.
Utaweza kupata hicho kitu kwa Mungu tu, hamna mtu mwingine.
Come on somebody. That's some powerful point.
Kwa hiyo unakuta sasa yeye Raheli akaenda kwenye sehemu mpaka akamwambia Yakobo, mimi nipe mtoto au nitakufa. Vyote viwili Yakobo hana mamlaka.
Come on now.
Mamlaka wa kwanza kukupa mtoto, hamna mtu yote ambaye anaweza kukupa mtoto, ni Mungu tu peke yake.
Na kumuua
Ya pili kusema kwamba kifo hakina mtu yote ambaye ni Mungu tu ambaye anajua muda wako wa kuenda. Kwa hiyo vyote viwili alikuwa anatafuta kwa mtu mwingine wakati angepata kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa hiyo unakuta sasa amemaliza hapo, Yakobo ndio akamwambia, akasema mimi sio Mungu. Hicho kitu inabidi uende kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yakobo akamuelekeza uende kwa Mungu kwa sababu mimi hawezi kupata hicho kitu. Alivyomaliza hapo unakuta kwamba Raheli akakasirika, tukakuta kwamba decision aliyotengeneza hapo, akasema basi mchukue maid servant wangu, basi mchukue mfanyakazi wangu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hakujitambua yeye ni nani kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta utambulishi ambao hakuwa, wao utambulishi wake ulikuwa wote wa nje tu, lakini hakujua ndani ni nani ambaye anatakiwa kuishi ndani yake.
Come on now. Come on now.
Na alivyomaliza hapo, kwa sababu hakutambua, unakuta decision after decision ilikuwa decisions ambazo sio.
Come on.
Ndio maana unakuta sasa akamweka mtu mwingine akasema, basi nenda basi uende na mfanyakazi wangu.
Mfanya kazi.
Akapata mtoto, lakini unakuta hata mdomo wake hakutamka asante kwa kupata huyo mtoto.
Kwa Mungu.
Mdomo wake ukasema kwamba the Lord has vindicated me.
Yeah, Mungu amenilipiza.
So unakuta kwamba sio kwamba Mungu amenipa au asante kwa kunipa, Mungu amenilipiza.
Sio Mungu amenipa, Mungu amenilipiza.
Kwa hiyo akamaliza hapo akapata mtoto mwingine, akasema kwamba I have wrestled with my sister. Yani nimepambana na mdogo na dada yangu.
Nimepambana.
Umeona? Mungu amenisikia. Kwa hiyo kila kitu, hata maombi yake yalikuwa yani mashindano au yani hamna asante, hamna gratitude, hamna chochote.
Mashindano tu.
Nini? Kwa sababu hakujua yeye ni nani ndani.
Come on now.
Mpaka Mungu alivyoweza kufungua tumbo lake na akapata mtoto, ndo hapo unasikia kabisa anasema asante, which means kwamba Mungu alimbadilisha moyo wake to a point ambayo sasa amemtambua yeye ni nani, na Mungu akafungua tumbo lake na akaweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Come on now. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtambua Mungu ni kitu
Amen. Cha muhimu sana.
cha muhimu sana katika maisha yetu. Ni kitu cha muhimu sana kumtambua Mungu ni nani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Unaona kuto kujitambua kulivyo tricky. Kwa sasa hivi tungesema mtu anayekubalika Instagram ni Raheli. Yaani tuseme Raheli labda angekuwa na followers milioni 5, si ndio? Ndio nakwambia sasa. Raheli anakubalika na watu milioni 5. Lea labda watu 250. Lea akiposti picha ya mwanae amezaliwa likes 2 labda 3. Sio kama mnanielewa, lakini mwenye ombwe kubwa moyoni mwake alikuwa Raheli. Wanadamu wanamtambua, wanadamu wanamkubali mzuri. Mke wangu amesema alikuwa na shape, watu wanaona aibu eti wanaangalia na pembeni. Kwani ile shape kaumba shetani Mungu? Aya, humu watu wameokoka kuliko Yesu. Biblia anasema alikuwa na umbo zuri, maana yake nini? Ni shape. Na wote mnaogopa kusema, na Mungu ameumba mwanadamu, Mungu hajamuumba muovu, ameumba mwanadamu, si ndio? Biblia inasema alikuwa anavutia. Nataka niwapeleke sehemu. Alikuwa anavutia na anajua anavutia, si ndio? Kwa hiyo maana yake ana sifa za wanadamu, ana fame ya wanadamu, lakini vyote hivyo havikuweza kuziba lile ombwe ndani ya moyo wake. Mpaka kwenye maombi ni mashindano. Umenilipiza, nimeshindana na dadangu, nimeshinda. Kumbe kuna watu tunafunga kwa ajili ya kushindana. Kumbe kuna watu tunaenda kwenye kongamano la maombi kwa sababu tunataka tuwalipize wengine. Nakwambia tu kweli. Si imeandikwa kwenye Biblia jamani? Yaani naomba ili fulani anijue. Mimi nikinunua gari itakuwa bora kuliko la kwake. Harusi yangu itakuwa nzuri kuliko ya kwake. Watoto wangu watakuwa na akili kuliko za kwake. Watoto wangu watasoma shule za kishua kuliko ya kwake. Kuna watu tunaomba maombi na Biblia inasema kwenye Agano Jipya tunaomba tupewe kwa sababu tunaomba kibinafsi. Si ndio jamani? Kwa hiyo unakuta kwamba tunaposema kumjua Mungu ili tujifahamu wenyewe ni kitu kikubwa sana, ingawa tunakipuuzia kwa sababu ni kitu tunasema basic. Ni vile vitu vya awali katika ukuaji wetu wa kiroho, lakini vinahusiana na kila step ya maisha yetu. Kama ni mtu ambaye unaanza mahusiano, kama ni mtu ambaye huna mpango wa kuwa kwenye mahusiano, kama ni mtu ambaye uko ndani ya ndoa, kama ni mtu ambaye unawalea watoto wako, yani inahusiana na kila hatua ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema mke wangu hapa, sijui kama ulisema asubuhi, ulisema maamuzi aliyofanya Raheli Yalisababisha dada yake amuige. Umesema eh? Ah, amesema. Raheli wakati anatoa wajakazi wake kwa mme wake wapate mimba, dada yake ile akaona, oh, kumbe ndo mchezo. Okay, na mimi nafanya kama Raheli. Kwa maamuzi yake yakasababisha dada yake naye afanye uovu ule ule anaofanya mdogo wake. Unaona mambo tunayofanya yanasababisha mule tulipo. Usifikiri kwamba uovu unaofanya utaruka kutoka kwako kwenda kwa jirani. Kama una watoto ule uovu utakaa pale pale kwa wanao. Kama una mke au una mume, uovu utabaki pale pale kwenye ndoa yako. Yaani kuna vitu ambavyo tunavifanya tunafikiri nitavifanya tu, yaani ni kama vile vitaruka hapa vitenda huko mbali. Vina madhara pale pale. Consequences zake ziko mule mule ndani yetu. Si ndio jamani? Mimi nilikuwa nataka kuongelea hii hapa. Hii sijui tunaunganishaje. Hii ni nzuri sana hiyo.
Okay.
Jamani tunamalizia kidogo. Kuna vitu alivisema vikubwa sana udada leo. Yaani uko kwenye zone fulani ya upako, sijui aliomba nini wiki hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajitahidi tena kwa Kiswahili. Aya, kitu ambacho ni kujitambua, kitu ambacho tunahangaika sana ni kwamba kwa sababu hatujajitambua tunakuwa na haraka kuto kuridhika. Ukiangalia Mwanzo, Biblia inatuambia kabisa kwamba Mungu alivyo, na pastor ameshaongelea Mwanzo 1:27, tumekuwa tumeumbwa kwa image au mfano wa Mungu, si ndio? Alafu pia Mungu akampa Adam ahadi, akampa promise kwenye hilo jambo, akamwambia kwamba hapa kwenye bustani kwamba unaweza kula kwenye miti, matunda ya miti yote haya, lakini hawezi kula kwenye mti wa knowledge of good and evil.
Mema na mabaya. Yeah.
Kwa hiyo kwenye mti pia, kwenye hiyo miti ukiangalia Mwanzo ya pili ilikuwa inasema kwamba kulikuwa kuna mti wa maisha. Kwa hiyo sio tu ulikuwa unakula mti tu wa maisha, lakini ulikuwa na miti mingine yote ambayo ilikuwa hapo. Lakini Mungu akasema unaweza kula hayo yote, lakini usile kwenye mti huu. Tunajua kabisa kwamba Hawa akaenda akachukua akala lile tunda akampa mume wake. Tuliliongelea hili wiki iliyopita pia. Kitu ambacho kilisababisha hicho kitu ni kwamba ye mwenyewe Hawa hakujua yeye ni nani. Na sio tu hakujua yeye ni nani, lakini hakuridhika na kile kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yake. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye akang'ang'ania mti huu mmoja, lakini kulikuwa kuna miti mingi.
Mmoja.
Kwa hiyo choice ilikuwa miti mingi au mti mmoja.
Mmoja.
Shetani akaleta kitu kwenye akili yake tu kuonyesha kwamba hiki kitu kimoja tu, kwa sababu hauna chochote. Wakati it's a lie, kwa sababu kile kitu mti mmoja alikuwa na miti mingi ambayo angeweza kula kutoka from. Umeona? Kwa hiyo yeye akachagua mti huu mmoja instead of kuchagua ile vitu vingi ambavyo Mungu ameweka katika maisha yake. Kitu nataka kusema ni kwamba vitu vingi ambavyo vinakuja katika maisha yetu, unakuta kwamba ni jambo moja ambalo linakuja ambalo linakuweka kwenye sehemu ambayo hauwezi kuona vitu vingine kabisa katika maisha yako. Unakuta hapa unaweza kukaa hapa una miaka 29, 30, unajua kabisa utamaduni wetu unasema kabisa yani hapa unatakiwa uwe kwenye ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo unakuta unaanza kuna ni ndoa, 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 moja, ndoa, ndoa, ndoa.
Kimbia resi.
Yaani kila kitu akili ni ndoa, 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 ni hicho. Lakini umesahau kwamba Mungu amekuwezesha umalize shule, Mungu amekuwezesha akafungua mlango wa kazi, akafungua mlango wa biashara, akakupa wazazi ambao wanakupa hekima, amekupa maybe kaka, dada, wote hao wote ambao wamekusurround, wewe unahangaika tu na hicho kitu kimoja.
Wakazi.
Nikipata tu hicho kitu kimoja, mambo yatakuwa sawa.
Mambo yatakuwa sawa.
Unasahau kwamba hivi vitu vyote Mungu ambavyo amekupa.
Kwa hiyo temptation ya sisi kwamba tusipojijua sisi ni nani, unakuta sasa wewe your focus, na shetani anapenda hicho kitu kwa sababu ataanza kusema, hey, umeona hapo, umeona fulani ameshaoa, umeona fulani ameshaolewa, umeona hiki ameshafanya. Unaona, unakuta sasa wewe your focus inakuwa hapo, unasahau hivi vitu vingine ambavyo unatakiwa kusema Mungu asante kwa hili jambo, Mungu asante kwa afya, Mungu asante kwa biashara, Mungu asante kwa kazi, Mungu asante kwa usomaji ambao nimeweza kusoma, Mungu asante kwa chochote ambacho Mungu amekupa.
Come on now. Come on now. Come on now.
Enda pale sema asante. Hicho kitu hicho Mungu ambaye yeye ameumba hicho kitu atakupa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Come on somebody. In other words, yani walichagua ufahamu, walichagua elimu, walichagua kujua kuliko uzima. Think about that. Yaani walichagua kujua, ufahamu kuliko uzima. Inaweka akilini mwako hiyo. Mungu amewapa mtu wa uzima. Yaani Eva angemkimbia nyoka akaenda kula ile tunda la uzima, hiyo ndio imetoka, asingekufa. Akaacha kula tunda la uzima, akaenda kwenye ufahamu, kwenye akili. Kwa nini? Tunda lilikuwa linaonekana zuri. Yaani usipojitambua, kitu cha kukuua kitaonekana kizuri, kitu cha uzima kitaonekana kibovu. Ouch.
That's good. That's good.
Usipojitambua, kile kilicho chema kitaonekana kibovu, kilicho chema kitaonekana kibovu, kilicho cha kifo, cha mauti kitaonekana chema. Na wakati nyoka anamwambia miti iko pale mingi zaidi ya ule mmoja. Swali langu kwako nataka nikuulize, tukianza sisi ambao labda hatuko kwenye mahusiano au ambao tuko kwenye mahusiano ya awali, au labda uko hapo unasema mimi wala mchungaji sifikiri kuoa au kuolewa, yote ni sawa. Kwenda mbinguni unaweza kwenda bila mke au mume, usijali. Usikubali hata siku moja. Mke wangu amesema vizuri sana. Shetani akaweka focus yako kwenye kitu kimoja. Ndoa ni kitu chema, ni kitu kizuri, lakini usikubali shetani akakuondoa katika kusudi la kimungu, ukafocus kwenye eneo ambalo Mungu hakutaka uwe. Ngoja ni clarify. Sisemi kwamba labda ninafahamu fulani kwako Mungu anaamua kusudi lake kwako sio ndoa, hapana. Lakini kuna wakati tunafanya haraka kuingia, kama ni kwenye mahusiano, inaweza siwe mahusiano peke yake, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa kazi, inaweza ikawa kitu ambacho nataka tu nikifanye kwa haraka, kwa sababu focus yangu iko kwenye hicho kitu ninakiona ni chenyewe ni chema, sijamtafuta Mungu kuhusiana na maamuzi ambayo nataka niyafanye. Kwa kuchukua uamuzi wa haraka bila kuwa na uhusiano na Mungu, utakuta unaingia sehemu ya mtego, sehemu ambayo sasa unakuja tena kujikwamua kwa maombi, Mungu akutoe. Na Mungu kukutoa atakutoa, lakini tayari kuna consequences za wewe kuwa pale kinyume na mapenzi ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana tukasema leo tunaweka mkazo kwenye kufahamu mimi ni nani. Kama mimi sifahamu ni nani, na kuahidi kitu kimoja, sitaweza kuishi na Neema. Kama Neema hafahamu yeye ni nani, hataweza kuishi na mimi. Najua bado kuna wengi wetu hapo wachache wanaweza kusema mchungaji, sijui unaongea nini. Mimi bwana najua mimi ni nani. Ushakukasirika siku moja mpaka ukajishangaa hivi ni mimi au sio mimi? Imekuwaje nimekasirika hivi? Huyu yani hujawahi kufanya jambo fulani unajishangaa unasema hivi hii imetoka wapi? Mtu mmoja nakumbuka miaka imepita mingi sana, nikiwa kijana mdogo kanisani kwa mzee, akawa anahubiri siku nakumbuka, akasema, akawa anamtambulisha mke wake. Akasema mke wangu uko hapa. Si unajua wazee wetu wanavyotambulisha, maua, njoo maua, salimia kanisa. Yule mzee akasema nimeoana na mke wangu kwa miaka 40. Afu akasema hivi, Akasema bado kuna vitu najifunza kuhusu mke wangu. Kuna vitu vipya navigundua kila siku. Sasa wakati nikasema huyu mzee anatudanganya wewe. Miaka 40 unajifunza nini kwa mkeo? Kuja kuoa nikasema, oh, kumbe kweli kuna vitu vipya najifunza kwa mke wangu. Na kuna vitu anajifunza kwangu, nao vingine navipenda, sivipendi. Ukimuuliza hivyo hivyo vingine vipi wangu anavipenda? Havipendi. Lakini kwa sababu anafahamu yeye ni nani, kuna vitu anaweza akanisamehe. Kwa sababu mimi nafahamu ni nani, kuna vitu naweza kumsamehe. Kwa sababu kama si Mungu ndani yetu, kuna vitu navigundua uvipenda, una kama kwa nini umenibadilikia? Yaani kama mbona unanichenjia saa hizi? Mbona ukuwa hivi zamani? Ulikuwa uongee hivi? Ulikuwa unalala mapema au ulikuwa ulali mapema? Ulikuwa unapika kila siku? Yaani kuna vitu unaanza kuviongea, lakini ni mtu huyu huyu ulikuwa naye wakati ule ule. Si kwamba ni mtu mpya anakuja amekubadilikia na uovu. Sisi kama wanadamu tunakuwa, tuna evolve, tunabadilika. Na neema ya Mungu sasa, unapomfahamu yeye, anakuwezesha kuwa na rehema kwa mwenzako. Na nilisema tena asubuhi, nasema mara nyingi sana, rehema ni ile hali ya kuzuia adhabu kwa mtu. Tena sio tu adhabu, adhabu anayostahili. Ndio maana neno la Mungu nasema iweni na rehema kama mimi nilivyowarehemu. Maana yake kuna vitu Mungu kuna adhabu Mungu ameizuia katika maisha yetu. Tulistahili, au niseme hivi, tunastahili adhabu kila wakati maishani mwetu. Lakini Mungu kwa rehema zake anazuia adhabu. Na nataka tuwe hivyo sisi kwa wengine. Kwamba kuna wakati mimi kuna neno nilistahili nimtupie mke wangu. Kuna sentensi alitakiwa niambie ngumu sana, lakini anaizuia kwa sababu ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo na Jumapili iliyopita tulitaka tuanze kwanza mambo ya awali, mambo ya msingi ambayo ni mimi kutambua mimi ni nani. Maana yake ni hivi, unapotambua wewe ni nani, unakuwa na uhusiano mzuri wewe binafsi na wewe. Ukiwa uhusiano mzuri na wewe mwenyewe, ni rahisi kuwa na uhusiano mzuri na mtu mwingine. Uje kukuta mtu mgwadu mgwadu siku zote maishani mwake. Kwa nini mko kazi? Yaani mgomvi mgomvi siku zote, ana maneno magumu, ukimsalimia anakujibu ovyo. Unafika unamwambia habari za leo. Vipi mwanangu, mzima? Mzima maana yake nini? Wengine nyewe mmekula, si hatujala, mnakuja kuja asubuhi mnacheka habari nzuri sijui nini na nini. Wako watu wa hivyo. Wewe kuwa na rehema na neema, kwa sababu vitu vingine hawavijui kuhusu Mungu. Mke wangu amesema usipojua ni nani, kuna zile baraka za kimungu za maishani mwako hutazijua. Kwa mfano tu kuamka asubuhi kwamba wewe ni mzima, umeweza kutembea, umeweza kufanya kazi, umeweza kwenda kazini, hiyo ni baraka tosha. So tukikutana na watu wa hivyo, si kwamba watu ni waovu sana, ni watu ambao yani ni kwamba hawana mahusiano na Mungu, na kwa sababu hawana mahusiano na Mungu hawajui wao ni nani. Nimesema asubuhi, mtu atakaye kuambiwa ni nani ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba wewe. Huwa na gari langu lanipaga shida kutengeneza kidogo, ni brandi za huko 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 magharibi huko. Kwa hiyo kuna siku nikampelekea fundi wangu, shida ndogo tu, ilikuwa shida ya maji, radiator inachemka. Akafika pale akaniambia, pastor, hii shida hii subiri. Akampigia simu rafiki yake. Rafiki yake akaja na kile kitu wanaita diagnosis computer. Wakaja wakachomeka pale kwenye gari. Mimi sijui mambo ya IT hivyo. Kuunganisha kule, kaja na kodi, wanasema kuna code, zikasoma zile kodi. Sasa yule fundi ni mzuri sana. Akachukua zile kodi akaziingiza siku kwenye kompyuta nyingine, akamwambia shida yake ni 1 2 3. Nikamwambia bosi, umejuaje upesi hivi tatizo? Akaniambia rahisi. Akaniambia unajua ukienda kwenye website ya Jeep hizi kodi zote zimetafsiriwa. Sio kama unanielewa, lakini yaani manufacturer wa gari wametafsiri matatizo ya gari ni nini. Maana yake tungeenda kwenye website ya Toyota tusingepata jibu. Tuenda kwenye website ya Nissan tusingepata jibu. Mpaka unapanda kwenye website aliyetengeneza tu lile gari ndo anatafsiri ya zile kodi, yale matatizo ya gari ni nini. Wengine sisi tunakwenda kwa watu Kutaka watuambie matatizo yetu.
Come on, come on. That's good.
Tunalipa watu, tunatoa sadaka kwa wanadamu ili watuambie shida, badala ya kwenda kwa Mungu aliyekutengeneza ambaye anajua.
That's good. That's good. Yes.
Na nyimbo tunaimba, Yesu ajua shida, aweza.
Kutuokoa, hapana rafiki kama Yesu.
Ehe.
Yu pekee, yu pekee.
Alafu tukimaliza wote tunatoa sadaka ili tufanyeje? Tuaguliwe matatizo yetu. Lakini hapo tumeimba wimbo nani? Yesu anajua shida zetu. Ni vigumu mara nyingine kama unatembea kwa kuona, lakini hautembei kwa imani. Kama unatembea kwa imani, itakuwa rahisi kuomba na kusoma neno la Mungu ili Mungu akwambie wewe ni nani. Nimesahau chochote mke wangu? Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo tu kidogo moja ambalo nilikuwa nataka niliongezee hapo kwenye Mwanzo 3:5.
Sawa. Sawa.
Ni sehemu ambayo shetani anamwambia Hawa. Nitamwomba mume wangu aisome.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Okay. Hapo nitaka tu niongeze kwamba Hawa kwa sababu hakujua kwamba Mwanzo 1:27 kwamba ameshatengenezwa kwenye sura ya Mungu, ukakuta kwamba shetani yeye mwenyewe akatumia hiyo nafasi kumwambia kwamba usipofanya kile kitu ambacho Mungu amekwambia usifanye, au macho yatafunguka na utafanana kama yeye.
Sura. Come on somebody. Oof. Come on somebody. Ooh. Utakuwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho shetani alitumia wakati ni kitu ambacho tumeshapewa.
Tumeshakuwa hivyo.
Sijui kama mnanielewa. Yaani kufanana na Mungu ni kitu ambacho tumeshapewa kufanana naye.
Tuko hivyo.
Tuko hivyo. Kwa hiyo yeye sasa shetani anakuja hapa anamwambia ukila tu ili tunda utakuwa kama Mungu.
Utakuwa kama Mungu. Wakati tayari uko kama Mungu.
Wakati Mungu ameshakwambia utakuwa kama Mungu.
Come on somebody.
Kwa hiyo ni yani for me nikasema sitaki kuiacha tu hivi hivi.
Ooh, that's some powerful stuff.
Nataka tu muelewe kwamba how important au muhimu ya kumjua Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnaweza kupiga makofi kwa Bwana.
Unaweza kumpiga Bwana makofi.
Hallelujah.
Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Ah, this is a powerful point, babe. Ah, anamwambia Hawa, yani kwa maneno mengine shetani anamwambia Hawa, wewe bado hujafika, hauko kwenye level unaotakiwa uwe. Wewe haujafika na hauko kwenye level unaotakiwa uwe. Una kasoro bado kidogo, ukila utakuwa sawa. Hapa bado kidogo. Lakini mke wangu amesema Mwanzo 1:27 anasema Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano na sura yake. Shetani anakuja anamdanganya, anaambia mwanangu hamna kitu, bado hujafanana na Mungu mpaka ule tunda. Alafu anaomiti mti wa uzima. Anamwambia tu utakuwa na ufahamu. Wakati kuna mti wa uzima unamsubiria ale pale. Unaona uongo wa shetani? Kaomiti maandiko. Kwa nini? Kwa sababu huyu hamjui Mungu. Maana yake niseme ni kama leo Hawa alikuwa hajui maandiko. Alikuwa hajui ahadi za Mungu. Angejua ahadi ya Mungu asingeingia mkenge mahali hapo. Mke wangu umesema pointi kubwa sana. Kwa sababu tayari alikuwa anafanana na Mungu. Sio tu anafanana na Mungu, yuko kama Mungu. Wala sio siri. Mistari michache nyuma, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. And then shetani anakuambia, bado hujafanana na Mungu.
Mpaka ule hivi. Na ndio maana sasa nilimaliza pointi, nimekumbuka mke wangu asubuhi nikasema tunapomaliza kila mara tunawaambiaga watu kasome neno la Mungu. Lakini Wakristo tunasemaje? Mchungaji hajajiandaa notes. Kila siku anatuambia kusoma Biblia. Angekuwa ametuambia, mwanangu angetuambia principle kama sita hivi. Na wenzake wanasemaga principle, kuna kanuni hajatuambia. Kuna kanuni za kimungu inabidi uzijue. Zile kanuni zitakufanya utoke pale ulipo, uende sehemu ya juu. Zile kanuni zitakuinua kazini, zitakufanya uwe mkuu. Zile kanuni zitakubadilisha, zitakufanya ubadilike. Zile kanuni. Eva kapigwa chenga na kanuni au na nini? Si tuko pamoja jamani? Kapigwa na kanuni au na nini? Kapigwa chenga na neno. Hivyo tu. Now, nimesema asubuhi, narudia tena. Maana sitaki tuondoke hapa tuseme mchungaji kasema A, kasema B, kasema C. Nachokisema ni hivi. Kuna vitu ambavyo sisi wanadamu tunavisema vile vikawe vya pili. Kanuni zikiwa za pili sio kitu kibaya. Sijui kama mnanielewa jamani. Kanuni zikiwa za pili sio kitu kibaya. Vitabu vyetu tunavyovisema vikiwa vya pili sio vitu vibaya. Motivational speaker wakiwa wa pili sio vitu vibaya. Lakini neno la Mungu likawe la msingi na la kwanza katika maisha yako. Na ndio maana Biblia anasema hivi katika Zaburi 1, unapolitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Sikiliza, sio kulisoma tu. Kulitafakari maana yake ni nini? Nikiuliza Kiswahili cha kwako wewe unachokifahamu, sio cha shule. Nikisema kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku, kwako unafikiria nini? Waswahili wangapi tunaongea Kiswahili humu ndani? Naona upande huu kama tunajua Kiswahili zaidi. Ngoja nisogee kidogo. Kulitafakari neno la Mungu nafikiri ni kitu gani? Kulitafakari neno ni kitu gani? Kwa mfano, watu wangapi mko single? Wadada wangapi mko single? Usinyoshe kama hujisikii kunyosha. Hata kama uko single. Wangapi mko single wadada? Akaja kaka leo, umetoka pale nje, akataja jina. Ngoja nitaje kwa mwanangu ambaye najua atajisikia vibaya. Ngoja nimtaje Sara, sijawahi kumtaja muda mrefu. Sara akaja mtu pale nje akakwambia, yani Sara, kijana wa kiume, Sara, nimekuwa nakutafakari sana wiki hii. Utasemaje? Utasema hivyo ulivyosema. Unajua amesemaje Sara? Kutafakari maana yake ni kuwaza. Ni kama mtu amesema nimekuwa ninakuwaza sana. Si ndio jamani? Na ndio silaha nyingi tu, hiyo ndio silaha tunatumia na hapa tu wasichana kodi ya sisi wa kaka. Mtu akisema amekuwaza, amekukumbuka, ndo mwanzo huo. Sema ndo mwanzo. Ndo mwanzo wa safari. Akija tu akwambia nimekuwaza, nimekukumbuka mara ya pili, mara tatu, hapo inabidi ujiongeze. Ukaombe ujue kweli huyu jamaa anamaanisha nini. Kwa hiyo Biblia anaposema kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku, maana yake kuliwaza mchana na kuliwaza mchana na. Wangapi tunawaza neno la Mungu mchana na usiku? Sio wengi. Lakini sasa angalia anachokisema kuhusu mtu analiwaza neno la Mungu mchana na usiku. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, hautanyauka wakati wa jua. Come on somebody. Maana yake wewe utastawi, lije jua, ije mvua, kije kiangazi, aje mafuriko, utabaki vile vile, kwa sababu connection yako haitegemei duniani, inategemea ufahamu na knowledge ya Mungu aliye hai. Napenda sana kufananishwa na mti uliokaa katika maji. Kwa bibi yangu pale kuna mfereji, mke wangu anaupenda sana ule mfereji. Ule mfereji uko karibu sana na nyumba. Sasa mimi nilikuwa sijui siri za wenzetu waliokuwa huko huko, mimi sijui. Tukifika pale mchana kama hamna kelele, unasikia tu ile maji. Anaita, anasema relaxation sound. Yaani unasikia tu ile maji anapita. Kutoka Kilimanjaro mnajua, kwenye mito huko. Usiku unausikia tu taratibu. Yaani kama umeplay tape fulani ya kukuliwaza usiku. Sasa pale kuna mti fulani mkubwa sana uko pale. Ule mti ndugu yangu sijawahi kuona mimi ukiwa mkavu.
Milele amina. Yaani ule mti umekaa kwenye maji. Hapa kuna maji, hapa kuna udongo. Uko mkubwa vile vile. Mpaka namuulizaga bibi, huu mti una miaka mingapi? Ananiambia hata mimi mwenyewe sijui. Yaani yeye mwenyewe ameukuta ule mti. Kwa sababu uko kando kando ya maji. Unajua Biblia ikisema kitu, ndugu yangu, nakwambia siku zote inamaanisha. Haisemi kwa bahati mbaya. Unapoambiwa kulisoma neno la Mungu sio dini. Si kwamba mchungaji anakuambia tu ili kumalizia ibada, hapana. Hata haya maandiko yote tuliyosoma ndio maana tunaweka hapa kwenye projector ili wewe mwenyewe ukafanya reference nyumbani kwako. Hivi mchungaji alivyoongea pale aliongea sawa au? Soma, pitia, sema Mungu hapo nataka nijifunze nini? Kingine mwambie Mungu nataka revelation. Nilikwambia revelation sio ya kwangu mwenyewe, sio ya nabii, sio ya mtume. Revelation ni ya kila mtu. Mimi nitafurahi sana hapa tukishakaa mwaka mmoja useme mchungaji Mungu ameniambia. Kwani wewe kila siku ndio usikia watu wanasema Mungu ameniambia? Alafu unaenda kwenye IG unasikia Mungu ameniambia, unaisave ile video ya mchungaji Mungu amemwambia. Alafu unasema yule bwana Mungu anaongea naye. Yule baba Mungu anaongea naye sana. Hawezi kuhubiri bila kusema Mungu amemwambia. Mahubiri akisema nusu tu atasema Mungu ameniambia. Na wewe Mungu anakuambia kila siku, lakini usikii. Kila siku Mungu anakuambia. Ni kwamba Mungu akikwambia unaogopa kusema Mungu amekwambia. Unasema ilikuwa sauti ndani iliniambia. Sasa ile sauti si ndo Mungu? Wangapi tunasemaga kuna sauti iliniambia? Yaani unaingia, ulikuwa uingie mkenge, kuna kitu kikukwambia. Nilikuwa nipande ile daladala mchungaji, kuna kitu kikaniambia. Yule ndo Mungu sasa. Kile kitu ni nani? Sasa usivuke mipaka ukamkuta kaka nje pale kitu kikakwambia ukasema mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tumalizie wiki ijayo sasa tutaenda mbali kidogo. Tutaongelea tu sasa kwa wale watakaokuwa na maswali kuhusu jinsi gani ya kuishi au ya kuwa katika mahusiano katika hali ya kimungu, kama ni mahusiano ya awali, kama ni mahusiano ya ndoa, jinsi gani ya kuovercome challenges ndani ya mahusiano ya awali au ndoa au malezi ya watoto. Karibu wiki ijayo. Nimesema baada ya kwanza, mlete rafiki yako. Ni vizuri sana ukawa na marafiki kama wewe ambao wanamtafuta Mungu kama wewe, ambao wana shauku ya kumjua Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia sana katika maisha yako ya kiroho. Hebu tusimame pale tulipo kwa pamoja. Tumeongea sana kuhusu sisi ni nani na kuhusu kutambua mahusiano yetu na Mungu. Kama uko mahali hapa na haujampa Yesu maisha yako, ningependa sana niombe na wewe asubuhi hii ili umpe Mungu maisha yako na uanze mahusiano yako na Kristo. Kwa sababu tumesema kujitambua ni mchakato. Wote sisi hapa tuko katika mchakato wa kujitambua kupitia neno la Mungu. Tunatambulishwa sisi ni nani kupitia mahusiano yetu ya sisi na Mungu. Kama uko mahali hapa hujampa Yesu Kristo maisha yako, au unatuangalia katika mitandao ya jamii na haujampa Yesu Kristo maisha yako, ningeomba uweke mkono mmoja kifuani mwako na mmoja unyooshe. Na sisi kama kanisa naomba tuombe pamoja kwa kuwasindikiza watu ambao wanakabidhi maisha yao kwa mara ya kwanza kwa Mungu. Hebu tuseme maneno haya. Sema, E Yesu, ninakuja mbele zako.
Ee Yesu, nakuja mbele zako.
Niko mbali na wewe wakati huu.
Niko mbali na wewe wakati huu.
Sina mahusiano kabisa na wewe.
Sina mahusiano na wewe.
Nahitaji kufahamu mimi ni nani kupitia wewe.
Nahitaji kufahamu mimi ni nani.
Ninaomba ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Naomba ufanyike Bwana na Mwokozi
ili niweze kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe.
ili niweze kuishi maisha matakatifu, maisha ya kupendeza wewe.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
Ninaomba Bwana neema na rehema yako maishani mwangu.
Naomba Bwana rehema na neema.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kuniwezesha kuwa mwana wako.
Asante kwa kuniwezesha
Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Baba, ninakuja mbele zako nikiweka kila mmoja ambaye amekupa maisha yake asubuhi ya leo, nikiomba Bwana ukamwezeshe kuishi maisha ya ushindi katika kukufahamu wewe, katika kukujua wewe na katika kutembea na wewe Bwana.
Jesus, right now, mighty God, we give you glory. Jehovah, we say thank you for this time.
Ukampe ushindi, ukampe uwezo wa kusimama kinyume na vishawishi vya dhambi. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.